Hello everyone, natumai mko poa na mimi niko poa. Kuna wale ambao walisema ya kwamba nawatia woga kulingana na habari ya visa ya Canada ambao niliweza kuupload recently. Lakini this is the good news. Nataka nikuletee habari njema. Hayo yasikuvunje moyo sababu ilikuwa ni update tu ambao nilikuwa nakupea. Lakini kama vile mnajua ya kwamba Canada kuna njia nyingi sana ya kuweza kuingiza watu. Na kuna zile ambazo ijapokuwa hali haziwezi zikawa affected. Hii moja ambayo naenda kuzungumzia saa hii ni njia ambayo inaweza ikakusaidia na ni njia ambayo haiwezi ikafungwa kivyovyote vile. Watu wawe wengi Canada, wawe wachache Canada, hiyo ni moja kati ya njia ambazo zinabeba watu mara kwa mara na haziwezi zikazuiliwa kivyovyote vile. Wengi wanaweza wakasema ni njia ya ukimbizi, lakini hapana, sio njia ya ukimbizi. Njia ya ukimbizi ndio huwa inabeba watu na haiwezi ikazuiliwa sana, lakini huwa inakuwaga affected. Lakini kama mnaweza kumbuka wakati rais wa Amerika ambaye ako sahihi, hiyo mandate yake ya kwanza ili affect pakubwa wale ambao walikuwa wanasafiri kwenda Amerika kama wakimbizi, ijapokuwa mula wake huu wa pili hatujajua chochote ambacho kitafanyika, lakini baadhi ya habari zinasema ya kwamba bado pia ita affect, na inasemeka kuna makaratasi tayari yamesha saini ya kwamba Amerika hawana nafasi ya kupokea raia wa nchi tofauti kama wakimbizi. Hiyo ni habari ambayo tuko na uhakika nayo. Lakini mimi nataka kuzungumzia kuhusu kuingia Canada mwaka huu wa 2025, ijapokuwa kutakuwa na ugumu kiasi kama vile tulizungumza kwa video yetu ya hapo awali. Njia moja ambayo nina uhakika nayo, ambayo haiwezi ikafungwa, ambayo lazima itakusaidia ni hii hapa ambayo naenda kuzungumzia. Unajua Canada ni nchi ambayo inakuwaga na seasons 4 ama inakuwaga na vipindi 4. Unajua Afrika tumezoea mara mingi kuna wakati wa mvua na wakati wa kiangazi. Lakini Canada wako na wakati nne ama 4 seasons ambazo wao huwa wanazipitia kwa mwaka. Ya kwanza ikiwa ni winter. Wakati wa winter kuna kuwaga na baridi na snow, kama vile unaona sasa niko affected na homa. Najua haiwezi ikakuambukia kwa kupitia simu yako ama mashine yako ama TV yako, lakini utaweza kunielewa kwa sauti, sababu lazima niweze kuhakikisha ujumbe umewafikia, ndio maana naifanya nikiwa hivyo. Season ya pili ni autumn, ambao ni hapo sasa snow inapotea, upepo fulani bado kinabaki, baridi inaenda, ijapokuwa bado kunakuwa na baridi kidogo kwa umbali, lakini ndo wakati sasa ambao Canada wanapanda chakula. Hiyo ni mwezi wa tatu mwisho mwisho mwezi wa 4. Sasa Canada hawana muda mwingi sana wa kuweza kupanda chakula. Na wakipanda kwa ule muda wao mdogo wanahakikisha wamepanda kweli kiasi ya kwamba Canada haiwezi ikakosa chakula. Chakula ambayo inaweza ikawa huwa inatoka nje kukuja Canada ni kidogo sana kuliko ile ambayo wewe wenyewe wana produce hapa ndani ya nchi ya Canada. So visa ambao mimi nilikuwa nakuzungumzia ni hiyo working visa. Working visa inapatikana hizo miezi wa kuanzia mwezi wa 5 kuenda paka mwezi wa 10, 11. Sababu hapo ndio mimea zinakuwa zimekomaa. Wao wanapanda mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10, 11 hapo. Hiyo tu ndio wakati pekee Canada inaweza ikaproduce chakula. Ukikosa kupanda hiyo wakati, hakuna wakati mwingine utapanda. Sababu juu ya snow, kama vile unaona nyuma yangu, juu ya snow sio kila mmea inaweza ikaota. Snow ikishuka huwa inafinika majani, inafinika mimea, inafinika kila kitu kwa shamba. Sasa hiyo ndio muda ambao wao wanatumia kupanda. Sasa visa ambao nayozungumzia ni gani? Unajua hiyo wakati wanapanda Mimea inakomaa. Kuna wale wako na shamba ya matunda ambao ni mahekta na mahekta. Kuna wale wako na shamba ya mahindi ambao ni kubwa kubwa kubwa. Kuna wale wanapanda vitunguu, unapata anapanda mahekta na mahekta na mahekta, yaani kama mtaa mbili wa Kiafrika ambazo unapata mtu anatumia kupanda. Sasa watu Canada ni wachache na wao wanapendelea watu kuendelea kuwa wachache. Sasa ikiwa kipindi hicho wale ambao ni wenye hizo mashamba wakati wa mavuno wanahitaji watu. Sasa wakiwa wanahitaji watu, ndo sasa watu wanakuwa na urahisi ama watu wanapata hizo njia za kuweza kuingia Canada kirahisi, ijapokuwa inaweza ikawa ni contract ya mwaka moja ama miaka miwili, lakini kwa hiyo miaka miwili unaweza ukafanya jambo ambalo litakusaidia maisha yako yote. Tofauti na hayo, hiyo muda ambao unaweza ukaingia ni rahisi kwa wewe kujipigapiga na kupita hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ya kupata makaratasi ambazo zitakuruhusu kuweza kubaki ndani ya nchi ya Canada ama kukufanya kuwa raia wa nchi ya Canada. Hiyo ndio habari ambayo nilipenda nikuletee siku ya leo. Kwa hiyo kama bado una ndoto ya kuja Canada, hiyo video ambayo niliweza kukuelezea kidogo kuhusu ugumu wa visa ya kuja Canada mwaka huu wa 2025, usikushtue sana, usikuogopeshe sana, ama usikupee woga sana. Sababu kulingana na reaction ya watu kadhaa ambao niliona hapo awali, walikuwa na wasiwasi na kuona ni kama ndoto zao zinaenda kudidimia. Lakini mimi nitakwambia kwamba usikuwe na wasiwasi, usikuwe na woga wowote, sababu kama ni ndoto yako na kama ni mpango wako kuja Canada, bado kuna nafasi na njia ziko mingi tu sana ambazo zinaweza zikakusaidia. Student visa zikizuiliwa ama zikipunguzwa kiasi kikubwa, hiyo working visa inaweza ikakusaidia na inaweza ikakufungulia milango ya kuja Canada. Tofauti na hayo, kuna website ambao nitakuonesha kwa video ingine na vile unaweza ukaapply kazi ukiwa Afrika. Sababu wengi wameniuliza sana kuhusu kazi Canada. Kitu ya kwanza, ni ngumu sana mimi kuweza kukutafutia kazi hapa ikiwa wewe mwenyewe hauko hapa, ama mimi kuweza kushughulika masuala ya kazi juu ya mtu ambaye ako Afrika. Kitu ya pili ambayo inaweza ikasaidia ni hiyo website ambayo nitaenda kukuonesha na jinsi ya kuitumia. Hiyo unaweza ukajaribu. Unajua wengi wetu unafanya kitu kwa mara moja, vile ulishindwa ukaona hii haiwezekani. Lakini Waswahili wanakuwaga na kauli moja ya kusema mchimba kaburi huwa hachoki. Ikiwa unatamani kitu na kitaka, huwa utang'ang'ana, utang'ang'ana hadi ukuje kukifikia. Na hata kuna historia fulani ya Biblia, mama fulani mjane hivi ambaye alikuwa anadai haki yake kwa mfalme fulani. Akikuja mara kwa mara, huyo mfalme alikuwa anamrudisha, anamfukuza, lakini huyo mama aling'ang'ana mpaka mfalme akasema acha huyu kwanza nimuondoe kwa njia sababu amenisumbua. Kwa hiyo pia wewe bidii yako ndio itakufikisha mahali unataka kuwa. Unaona? Wakati nitakuonesha hiyo website na jinsi ya kutafuta kazi hapo, ng'ang'ana, ipitie karibu kila siku, zunguka, wewe tuma hizo ma request zako mara kwa mara, hujui gani itakubalika, hujui nani atafurahia. Naona? Ndio maana kama bado ni ndoto yako kuja Canada, bado kuna nafasi nyingi tena sana ambayo itakurahisishia na kusaidia wewe kuja Canada. Ila kuna wale ambao pengine wanaweza wakawa na haraka na kupitia njia tofauti zile ambazo zimezoelewa na wengi, ndio wale ambao wanaweza wakakwama kwa njia moja wala nyingine, ama wakuwe na ugumu ya kuweza kupata visa, ama wapate lakini kuchelewa kidogo kwa ajili ya kuingia Canada. Hizo ndio vitu ambazo tutaenda tukisaidiana wa muda huu kwa ajili ya kuona vile tutaweza tukatembea pamoja na kuweza kuona wale ambao watapata opportunities za kuweza kuingia Canada mwaka huu ikiwa ni ndoto yao. Ndio kazi zipo na Vitu nyingi unaweza ukafaidika, ijapokuwa pia kuna kila mahali ambapo kuna urahisi wa vitu, kuna pia ugumu fulani. Naweza nikakupea mfano. Kongo ni nchi kubwa sana, lakini sio Kongo mzima ndio iko na vita, ila sehemu moja moja ambazo zinasifiwa kwa madini kadhaa ama kwa aina fulani ya madini ambazo zinahitajika dunia mzima, zinatafutwa na watu wengi, ndio unapata sehemu ambazo zitakuwa ziko na shida, sehemu ambazo zinakuwa ziko affected. Unaona, kila mahali ambapo kuna uzuri hakukosi kibaya kyake, na ndio hivyo pia mahali kuna uzuri ubaya lazima uwe. So kitu ambao mimi nitakuomba ni bidii yako kuweza kujaribu kupitia hiyo website wakati nitakapoileta. Sitaki kufanya video kubwa zaidi, ndio maana siwezi kuigusia ndani ya video hii, lakini itakao kuja najua nitaweza kuifanya. Ndio maana ikiwa unafuata video hii na bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe kusudi wakati wowote tuko live ama tuna upload video mpya uweze kupata notification, na uweke notification bell yako on juu uweze kuwa updated pamoja na KHP Canada, uweze kujifunza mengi, na kuna mengi tu ambao unaweza ukasaidika ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda nchi ya Canada ama wanapanga kuja kufanya kazi sawa vile kuishi ndani ya nchi ya Canada. Hiyo ndio message ambayo nilikuwa napenda nikupitishie leo, na ikiwa bado huwa una watch video zetu na huja subscribe, kumbuka kufinya subscribe button yako na kuturn notification yako bell on, sababu sio muda wote ambao tunaweza tukashare ama kuweka video kwa platform zingine. Muda mwingine wakati unatufinya tunaweza tukaweka YouTube na tukaachia hapo, lakini ikiwa notification yako iko on na umesubscribe already, utaweza kupata notification na itakufanya kuwa kati ya wale ambao watawatch video hii wa kwanza na waweze kusaidika. Kuna mengi tu sana ambayo tunaweza tukaongea, mengine haina haja niagusie sababu ni mambo ambayo yanaendelea huku Canada na nchi kadhaa, lakini Afrika haijafika bado. Muda tu utakapofika Afrika nitakuonyesha pia njia nyingine ambazo unaweza ukatengeneza, unaweza ukatumia pesa kutengeneza pesa. Kwa hiyo kama wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Na pia tuendelee kusupport nchi ya Goma, nchi ya Kongo na mji wa Goma kwa hali wanaopitia. Tuwaombee na tusambaze habari duniani pote ya kwamba Rwanda inaua watu ndani ya mji wa Kongo na tunataka amani ndani ya mji wa Kongo. North Kivu na Goma mzima tunataka amani. Chao. Na kama bado ni mpya kwa channel yetu, usisahau kusubscribe.